Mstari wa 57, 47 hadi 57. Naomba mtu mmoja asome tena kwa jina la Yesu. Inaanza amini amini.
Imeandikwa,
Kwa sauti.
amini amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Yeye ani
Niye yuna uzima wa milele.
Aminie. Haya, twende.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndio.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Ndio.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana.
Wa kwanza.
Mstari wa 47.
Huyu wa 47.
Amini amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Imeandikwa amini amini nawaambia. Wewe ni kitu cha kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anaanza na kitu amini amini nawaambia. Watu wengi hawaamini meza ya Bwana. Hata mabishopu, hata wachungaji ambao hawajapitia masomo, ambao hawajajua umuhimu, ambao hawajajua chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hawaamini. Baba ya makanisa, mpaka hata washirika hawaamini mambo ya meza ya Bwana. Maana hapa imeandikwa, Yesu akasema amini amini. Unaona anarudia mara ngapi? Mara mbili. Ni kitu ambacho unatakiwa uamini, tena uamini. Sema amina. Sema naamini. Tena rudia naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa tuamini. Na ukishaamini ukitumie. Ukishaamini utende. Amen. Ukishaamini wengi kabisa. Hapo wengine hapo mko hapa na labda leo ndio mara yako ya kwanza ukashiriki meza ya Bwana. Lakini kitu ambacho inatakiwa tuamini na tuamini na tutende. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Yeye ambaye anamwamini Yesu ana uzima wa milele. Ana uzima. Aamini ana uzima. Usipoamini hauna uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo kwa mambo ya Mungu, mambo ya Biblia. Ukiamini utapata ule uzima. Maana yake utasoma, uamini, uanze kutenda. Na ukiambiwa baadaye usipoamini utatenda. Wale wote ambao watendi neno hawaamini. Wote ambao hawalitendi neno vile linasema katika Biblia hawaamini. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Akaendelea kuambia mkutano. Hapo alikuwa makutano mengi sana. Mimi uzima. Asema yeye ndiye chakula. Si tunapenda kula. Leo asubuhi ya leo mpaka ulikuwa hapo mtoto kitandani, kufika saa ngapi ulikunywa chai, uji, mohoro, sijui nini, mpaka umekunywa. Na hata kama hujakula chochote umekunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa hiyo Yesu wetu ni chakula cha uzima. Hapa duniani tuko na chapati, keki, mahambaga, mbuzi, kondoo, punda, mbwa, nyoka. Tuko na chakula nyingi, matawi ya kila aina. Lakini hapa tukija hapa kanisani tuko na chakula. Amen. Na Yesu ndiye chakula hicho. Nasema ndio chakula cha uzima. Kuna chakula cha kifo, lakini yeye ni chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Sasa anataka anatuletea sasa baba zetu wale wa Israeli. Alikuwa anaongea na Waisraeli. Baba zetu wale ambao walitembea jangwani walikula ile mana ambayo ilishuka kutoka juu. Ha? Lakini walikufa.
Hicho chakula walichokuwa kila jangwani kilitoka juu. Wewe nisikilize vizuri, mana kinaitwa mana. Mana ilikuwa inanyesha kama umande. Ilikuwa ni vitu kama sakitu, inaweza sakitu kama biskuti hivi. Ilikuwa ni kitu kama biskuti. Ilikuwa zikianguka asubuhi na mapema saa 11, saa 12 wanaamuka asubuhi, wanaenda wanarokota kulingana na watu, idadi ya watu katika nyumba. Na ilikuwa huwezi ukaiweka ikae mpaka kesho yake. Hapana. Kila siku Mungu alikuwa anadondosha hiyo mana. Lakini hao wazazi wetu hao wa zamani, hao Waisraeli, wale wazee waliila hiyo mana lakini walikufa. Unaona tofauti? Kuna tofauti kati ya hiyo mana ambao walikula na wakafa, na sisi tuko na mwili wa Yesu. Amen. Sisi tule ili tuishi. Sema nitaishi.
Nitaishi.
Sema nitaishi.
Nitaishi.
Wewe rudia tena, nitaishi.
Nitaishi.
Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo walikula ile mana, ilikuwa inaanguka kila asubuhi. Na ikikaa mpaka saa 4 hivi, saa 4 za asubuhi ilikuwa inayeyuka, inapotea kutoka duniani, kwenye uso wa dunia. Ilikuwa inayeyuka kabisa, inaisha. Jinsi jua lilikuwa linachomoka, linachomosha, linachomosha, inakuja, inayeyuka. Kwa hiyo ile ambao wamebeba watakula hiyo asubuhi, mchana, saa jioni na usiku. Ikibaki asubuhi huwa imeoza. Naanza kutoa wadudu wanatupa. Tena wanaamkia tena kesho yake. Walikuwa ni chakula cha siku kwa siku. Sasa Yesu mwenyewe anatoa mfano ya kwamba ile mana iliyokuwa inaanguka kutoka juu walikula baba zetu jangwani, lakini walikufa. Lakini sisi anataka kutuambia nini hapa? Anatuambia kitu hapa hivi. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Amen. Kwa hiyo D.N.A ya Yesu ambaye ni meza ya Bwana ni chakula kilichoshuka kutoka juu. Hicho chakula mtu akila hatakufa. Amen. Ukila utafanya nini? Utakufa. Ili alaye asife. Naomba ule leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba uzoee kula kwa jina la Yesu. Jifanyie kwa nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nilikuwa nikifundisha watoto asubuhi, hata wakati wanaenda kwa mitihani. Watoto wakienda kwenye mtihani wanajitengenezea huko nyumbani. Nimewaonyesha vile watakuwa naomba, hasa kama wako hapa shauri yako. Niwafundishe vile watakuwa wanafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni kitu tumeagizwa, tumemwamini Yesu.